Hello Jackie.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na nimepokea ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na alikuwa mume wako
Alikuwa mume wangu.
na mkaachana na kaoa mwingine.
Ndivyo.
Baada ya muda gani?
Nilitoka last year mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 last year. Alafu
Sasa yenye ilitokea ni mama yake ni kama ndiye alikuwa na hii shida. Mama yake ndiye alijaribu kunisumbua ndoa yangu. Yaani ni kama hakutaka nikae na kijana wake na sikuwa najua. Sasa akakuwa anaweka vitimba kwa kijana wake, anaweka vitimba na kijana naye alikuwa mtu wa kufuata mambo ya mama yake na akafuata.
Simu yako ina katika katika, uko mahali kuna network.
Sasa nitafute network. Sasa
Kwa hivyo unasema eti mamake ndiye alikuwa na, yaani mama mkwe ndiye alikuwa analeta fitina kati yenu na ikachangia ndoa yenu kusambaratika.
yeah, ndivyo.
Okay, na baadaye ulijuaje? Kwa sababu unasema huko unajua hapo awali.
Ni kijana alinipata kaa niko shule, nikaachia shule kwa njia. Mama yake kwanza alikuwa ananipenda mwanzoni, tukakuwa tunaishi tu mzuri. Sasa ni kama alitaka nimzalie na maybe sikuwa nimefika wakati wa kushika mimba. Sasa hapo hivyo ndio mamake akaanza kusema nimeenda na mimba nyumbani, nimetoa mimba kunini kijana yake kwa vimila fulani, vitu kama hizo, na hata haikukuwa hivyo. Sasa hapo ndio kijana akafata mambo ya mamake kabisa, na ndio kunisindikisha. Sasa venye nilimwambia, aliniambia tu niende nyumbani, nitembee nyumbani nikichukua ID. Sasa mi kufika nyumbani, ananiambia ati hapana, ati akanisindikisha mpaka akanipandisha gari na mi nikatravel kutoka Maragoli mpaka nyumbani. Sasa hapo na hapo tu nikamwambia nirudi, kijana akakataa nini. Sasa hapo ndio hata mi nilikosa juu hata ilibidi niropoke mambo mabaya
Oh, kuongea mbaya.
kwa mzazi. Ndivyo.
Kwa hivyo na baadaye ukagundua kwamba ameoa mwanamke mwingine.
Ya baadaye ndio niligundua, lakini hata before aoe kumbe walikuwa wanaongeanga na huyo msichana mwenyewe kwa simu, akienda kazi wanakutania huko kazi, alafu akirudi nyumbani huyu msichana anampigia simu siku kaa tuko na yeye.
Kwa hivyo sasa unatakaje mwanadada? Kwa sababu inaonekana huyu jamaa alishakutema na akapata mwingine.
Nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha mostly, tena nione kama anaweza niombea msamaha kwa mamake kwa yale niliropoka, alafu mi niendelee tu kukaa penye niko juu hata mi niko tu comfortable nyumbani.
Kwa hivyo hutaki ati mrudiane,
Sitaki turudiane juu ameshaoa, nasikia ameoa.
unataka tu kuomba msamaha.
Nataka tu kumwomba msamaha at least, ndio niliropoka mambo mabaya nikafanya nini, at least niachilie roho yangu tu, nimuombe msamaha at least anisamee.
Na uende kawa labda unafikiria mambo ya kuwa mke mwenza hivi, ukuwe second wife.
Lakini hivi nilijaribu nikuwe mke wa pili kwake juu nilipenda huyu kijana na roho yangu yote. Nilijaribu, lakini sasa hadi alifika mahali tena anaanza kunitusi, kunifanyia nini.
Kwa hivyo wakati huu ni msamaha, kwa sababu vile kikusikiza kwa makini, labda unatafuta njia ya kuwa mke wa pili.
Nilijaribu kumwambia basi nikuje tukae na huyu msichana, akakataa.
Kwa hivyo kumekuwa na hiyo nia hapo awali kwamba ungependa kuwa mke wa pili, eh?
Anaanza ya, nilikuwa najaribu sana.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua, kwa sababu unajua labda umetuma ujumbe unasema unataka kuomba msamaha, lakini kumbe unatafuta njia ya kuwa mke wa pili.
Nilijaribu sana, nilitaka iwe hivyo.
Lakini kwa leo ni msamaha tu.
Wacha nimwombe tu msamaha na nisikie jinsi anaweza ongea.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya muda usio mrefu, eh?
Ndivyo.
Haya, usikate simu tafadhali.
Hello?
Hello, Bwana Sebastian.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Radio Jambo naijua.
Unaijua?
Naijua, huwa naisikiza.
Na unajua kitengo cha patanisho? Umewahi kusikiza patanisho?
Naisikiza mara mingi sana.
Sasa Bwana Sebastian, kuna mwanadada fulani ametutumia ujumbe hapa, anasema alikukosea sana
Ah. Mhm.
na angependa kukuomba msamaha kwa sababu anasema alikosea hata mama yako pia.
Unamjua tayari, naona unacheka, unamjua.
Yupi huyo?
Anaitwa Jackie.
Jackie. Huyo namjua.
Unamjua eh?
Namjua.
Na alikukosea kivipi? Kwa sababu anasema alikukosea sana na pia mama pia.
Hiyo swali ngumu sana.
Ni swali ngumu eh?
Swali ngumu.
Alikukosea sana lakini.
She used to be my girlfriend. Lakini saa hii nimeoa.
Oh, ulipata mwanadada mwingine ukaoa.
Huyo nimeoa, lakini yeye alikuwa my girlfriend.
Oh, yeye alikuwa tu girlfriend au kuwa umemuoa? Kwa sababu yeye anatueleza kwamba ulikuwa umemuoa lakini ni kama mama walitofautiana na mama
Haikuwa hivyo.
na baadaye mkaachana na ukapata mke mwingine. Lakini anasema licha ya yote aliongelesha mama vibaya na pia wewe akakuongelesha vibaya, angependa kuomba msamaha.
Huyo alikuwa girlfriend wangu, sikuwa nimemuoa.
Ah, alikuwa tu girlfriend.
Sasa ni sawa, yeye ni vizuri anene ukweli. Unajua ukweli ni jambo la busara sana.
Hiyo ni kweli.
Ni vizuri anene ukweli. Because unajua hata nimeweka radio on, hata bibi yangu anasikiza.
Oh, hata mke anasikiza sasa hivi eh?
Anasikiza sasa hivi.
Kwanza
Sasa kinena such a thing naweza fanya watu tukosane na si vizuri.
Anaweza kuharibia ndoa bila
Hata mi nilimwambia mi nimeoa na achane na maneno mengi ikae. Huyo msichana in fact alikuwa anasoma akakataa shule, mi nimuoe. Mimi nikamwambia mimi siwezi oa msichana wa shule, hiyo ni hatia.
Oh, okay. Kwa hivyo tuseme alikuwa anajilazimisha kwako.
Fanya hivyo. Sasa unajua hata ukioa msichana wa shule sasa mnapelekana wapi? Hiyo ni hatia sana. Nikamwambia asome, akakataa shule, kuja nyumbani, anakaa nyumbani. Mimi nikamwambia hata ukikaa huko nyumbani hiyo au utafaulu.
Yaani aliwacha shule juu yako.
Kakaa nyumbani mwezi moja, nikaambia mama usikae na mtoto wa shule huko nyumbani. Ndo nikakuja nyumbani nikamwambia you have to go back to school. Akaendanga kwao kuendelea na masomo, sijui what happened.
Yaani alijilazimisha mpaka akakuja kwenyu, akuishi na mama yako.
That time I used to stay in Webuye. Ngumu sana.
Ni ngumu sana Bwana Sebastian eh?
Gidi. Hiyo ni mambo ngumu.
Hii ni mambo ngumu. Anakuelewa, anakuelewa.
Mi nimeoa by the to make our story short.
Umeoa na mke wako yuko hapo karibu.
Mi nimeoa. Ako karibu, anaitwa Immaculate.
Immaculate eh? Ah, Immaculate, hebu kuja karibu. Hebu mlete karibu na simu niongee naye kidogo.
Okay, acha nimpe.
Mpatie simu kidogo tu tuzungumze.
Okay.
Halo? Halo?
Hello?
Halo?
Ndio huyu?
Oh, okay, mpatie simu.
Yes.
Hello?
Halo, Immaculate.
Yes.
Habari gani?
Huh?
Habari gani?
Nzuri.
Wewe ndio mke wa Bwana Sebastian? Na mmeona kwa muda gani?
Almost 3 years.
Almost 3 years eh? Na mnapendana sana. Unampenda na anakupenda. Okay, na huyu mwanadada mwingine ambaye amekuwa akijipendekeza kwake unamjua?
Nani?
Huyo mwanadada ambaye amekuwa akimsumbua sumbua.
Jackie.
Oh, kwa hivyo unajua mambo yake eh? Okay, na wewe kama mke wa Sebastian wasemaje kumuhusu?
Eh?
Wasemaje kumuhusu?
Simjui, sijui.
Okay, haya, rudisha simu kwa Bwana Sebastian tafadhali. Hello, Sebastian.
Yes. Yes.
Naomba upunguze redio kidogo kwa sababu najua hatuelewani vizuri, kwa sababu nikizungumza na wewe inaonekana kwamba, ama nikizungumza na mke wako inaonekana kwamba anasikiza, anajisikiza kwa redio, kwa hivyo hatuelewani vizuri.
Okay, hapo unanipata?
Lakini wewe nakupata vizuri. Sasa iko hivi Bwana Sebastian, eh?
Yes.
Jackie yuko hapa kwa line.
Mhm.
Ningependa umueleze hayo yote ili aweze kuelewa, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii patanisho hapa Radio Jambo, eh?
Mhm.
Lakini kwanza kabisa wacha niongee na yeye. Jackie,
Yeah?
umesikia yote vile Bwana Sebastian amesema?
Nimesikia, lakini mke wake anajaribu kudanganya juu mi nimetoka huko last year mwezi wa 5, anadanganya wameoana 3 years. Na yeye alikuwa anapiga simu hata usiku, anapigia mume wangu simu kama tunalala unapata anampigia. Sasa unaona venye huyo anajaribu kudanganya. Mimi Sebastian mimi alinichukua nikiwa mtoto, tulikuwa tunakaa na yeye, tunakaa na yeye, tunaishi na yeye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa sijui nini mbaya ilitokea, ndio hiyo ndio ilifanya tu tuka divorce hapo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nimeona Sebastian ni kama amekata simu. Kwa hivyo Jackie unasema
Sasa Gidi anajaribu kudanganya, wanajaribu kuweka ujanja, but mi ndio nilikuwa hapo hivyo, mi ndio nilikuwa mke wa Sebastian, ingawaje nilipata Sebastian amezaa mtoto nje na hakuzaa kwa huyo, alizaa kwa msichana mwingine tena anaitwa Jackie, si Immaculate.
ulikuwa mke wake.
Immaculate amemleta juzi last year mwezi wa 6, lakini anajaribu kudanganya huyu msichana hadi anadanganya wameoana for 3 to 4 years. Mi ndio nimekaa na Sebastian almost 2 years.
Na ulikaa na yeye kama mke wake.
Nilikaa naye kama mke wake, ni venye mamake alitaka nizae haraka, na mi sasa sikujua ni nini ilikuwa inanifunga na sikushika mimba immediately.
Oh, mlikuwa mnajaribu kushika mimba lakini inashindikana.
Haikuwa inawezekana. Sasa hapo hivyo ndio mamake akaanza kuweka chuki chuki.
Lakini ametuambia ulikuwa mtoto wa shule na akakwambia kwamba hawezi oa mtoto wa shule, urudi shuleni na ukaacha shule juu yake.
Yeah, hakusema hivyo. Nilikuwa mwanafunzi, hata tukikuwa tu tunachumbiana bado ni tungali tunapimana venye tunaanzana. In fact alikuwa ananisindikisha shule asubuhi, narudi nyumbani jioni kwao. Sasa
Ngoja kidogo, mnyoka kidogo Jackie, ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa na 19 years.
Are you sure ulikuwa 19?
Yeah.
Uh-huh.
I was in form 2.
Ulikuwa form 2.
Yeah.
Lakini sasa ukiwa form 2 jamani Jackie, na tayari unasema ulikuwa unaishi na huyu jamaa, ilikuwa namna gani?
Niliacha shule, tukakuwa sasa tunaishi, tunaendelea sasa kuishi. Niliachia tu hapo shule na tukaendelea kuishi sasa na yeye. Sasa tumekaa na yeye, tumeishi naye. Niliacha tu shule kitambo. Nimekaa kwa boma yake sana, boma yao sana. Hata dada zake walikuwa wananipenda juu shughuli mingi nilikuwa nafanya. Sasa hapo tu venye mama yake alileta hii shida, nikaamua kutoka huko na ndio nikakuwa na hasira juu ameoa na nikaanza kutusiana huko.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie Sebastian na sijui kwa nini amekata simu. Shikilia hapo kidogo, usikate simu eh.
Ndivyo.
Haya, shikilia kidogo. Na Sebastian jamani, hapa inaonekana kwamba kuna kesi kubwa hapa. Jamani, mmenileta kwa hizi shida za patanisho baada ya likizo kule majuu. Wacha nijaribu kumpigia tena Bwana Sebastian na anashangaa kwa nini nakata simu
Please enter your complete PIN number.
kabla tumalize hii kesi. Na huyu mwanadada ikiwa labda huyu jamaa ashakutema, itabidi basi ukubali pia ama namna gani? Wacha tuone.
The number is currently busy. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Bwana Sebastian pia ametuweka kwa busy.
Please enter your complete PIN number.
Sijui ni kwa nini ama ameogopa kuna mambo fulani itafichuliwa na ako na Immaculate ambaye kulingana na huyu mwanadada amempata juzi juzi, si miaka 3 kama.
The number is currently busy.
Okay. Haya.
Please enter
Bwana Sebastian sidhani kama atazungumza, kwa hivyo tumwache. Okay.
Sasa ndio
Hello, Bi Jackie.
Yes.
Sebastian sidhani kama tutampata kwa sababu simu yake iko busy, ametuweka busy. Kwa hivyo wewe unasema ulikuwa unataka tu kuomba msamaha na uendelee na maisha yako.
Yes. Nilitaka tu kumpa msamaha juu kijana naye aliamua kufuata mambo ya mzazi wake, na mi nikajaribu nirudi kwake juu nilimpenda sana hadi kweli yenyewe niliacha shule. Hata si ati aliniambia nirudi shule, amedanganya tu hapo. Ni venye niliamua tu kuacha shule juu nimempenda na yeye naye akaendelea kunipenda hivyo tu.
Uliacha shule kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Una regret?
Na regret, but sasa wazazi walijaribu kunisome lakini ikashindikana juu nilipenda kijana sana.
Sasa ndio nikaamua tu kuishi tu na kijana. Sasa hapo tu na hapo ndio nimesikia ameoa, but mi nilitamani nirudi tu tena kwake, hata kama nikiwe mke wa pili nilitamani, but nikaona kijana.
Ulitamani urudi kwake hata kama mke wa pili.
Yeah.
Hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa bwana Sebastian anapatikana. Na acha ni mpigie simu ili niweze kumaliza hii kesi vizuri.
Please enter your complete PIN number.
Hata kama ni love ya hawa. Hey, mpaka unaacha shule. Sebastian, tafadhali shika simu yetu tumalize hii kesi.
The number is currently busy. Please enter the number you wish to call and then
Mbona namba inakuwa busy tena na nimeambiwa kwamba uko tayari kuzungumza? Ama ni shida ya huku upande wangu? Acha niangalie kama nimeandika namba vizuri. 0719. Namba yako iko sawa?
Please enter your complete PIN number.
Ama kuna mtu anakupigia simu? Acha nijaribu mara nyingine tena. Nimalizane na Sebastian na huyu mwanadada pia awe na
The number is currently busy.
okay.
Please enter the number you
Sidhani kama huyu atapatikana. Okay, Jackie.
Yes.
Kwa hivyo si tumalize kwamba wewe angalau umeshaongea na bwana Sebastian.
Yes.
Yeye inaonekana kwamba ashachukua uamuzi mwingine na ako na Immaculate kama vile umesikia.
Yeah.
Kwa hivyo itabidi ukubali. Kwa hivyo kwa mambo mengine zaidi labda tupatie na jambo na nafasi wa kupatia ushauri. Ni sawa?
Ni sawa.
Lakini unasema mkupata mtoto na huyu bwana Sebastian eh?
Sikupata naye mtoto, lakini mama naye alikuwa anataka nipate mtoto. Sasa nikashindwa, Mungu ndiye anapanga mtu apate mtoto immediately. Unaweza kaa hata miezi mwaka hujazaa.
Kwa hivyo unaona ni kama bwana Sebastian alikuacha kwa sababu haukuweza kupata mtoto.
Ndivyo.
Okay. Pole sana Bi Jackie.
Yeah.
Wacha tusikie wana jambo anakuambia nini eh?
Asante.
Asante sana na uwe na siku njema.